Ni afisa hamasa wa Yanga mkoa wa Arusha. Kifupi sisi ishu hii kama ya Mzee Magoma tumeichukulia kama ni ishu ya baadhi ya watu wazima ambao wanakuwa ni wahuni. Wahuni ambao wanatafuta trending ambazo umri umeenda bila sababu za msingi, huku wanadhani kwamba Yanga ya kipindi hichi chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said kwenye katiba ya mabadiliko ni ile Yanga ya kupigiana magoti na kuzibana midomo kwa kupewana visenti. Hii ndio madhumuni makubwa kabisa yaliyokuwa yanafanyika kwa wao walioko nyuma ya Mzee Magoma, na wamemplagi Mzee Magoma aje kwetu kutukorofisha, huku wanajua kabisa kwamba tuna malengo na madhumuni kwenye wiki yetu ya mwananchi kuanzia mikoani, kilele na mpaka dabi ya kati ya Yanga na Simba kwenye ngao ya jamii. Haya yote yanaleta mwingiliano ambao unafikia sasa wanachama hawajui wasimame wapi, huku sisi kama viongozi tunataka tuwasiwa na tunaendelea kuwasihi wanachama wa Yanga mkoa wa Arusha wawe na utulivu. Jambo hili linafuatiliwa kwa umakini sana na linashughulikiwa ipasavyo. Hatima yake maamuzi yatakayokuja kutoka, hata wao watacheka meno yote 32 nje.
Nadhani kwamba kwa upande wa Magoma anatumika kama chambo, inawezekana labda nyuma kuna watu ambao wanamsupport.
Ni wazi nyuma yake kuna watu tena wakubwa tu ambao wao wamekuwa kwenye nia za uvurugaji kila uiwapo uongozi. Tunakumbuka kipindi cha nyuma kabisa ilikuwa ni uongozi wa mwenyekiti nani alikuwa kama sikosei, kabla ya Manji. Aliwahi kuingiza migogoro. Kipindi cha Manji wakawaingiza migogoro, na kipindi cha Msola wameingiza migogoro, na kipindi cha Hersi sasa wanajaribu kucreate migogoro. Na sisi tunajua kwamba hawa watu wana nia na lengo lao baya, na ndio maana yake mpaka sasa hivi unaona kabisa kwamba mtu anaojiita kiongozi wa tawi hana hata kadi, hajalipia ada ya wanachama. Unawezaje kuwa kiongozi una mchango wote ndani ya klabu yako? Yaani wewe badala ya kuifanyia kitu Yanga unataka Yanga ndio ikufanyie kitu. Unataka kupata kula kula ya gate collection. Hiyo ni udhaifu, tena udhaifu mkubwa sana kwa kiongozi mkubwa ambaye ni mzee wa zamani ambaye alipaswa awe anaonyesha mfano bora kabisa zaidi ya mifano wengine waliotangulia. Walikuweko watu katika hilo kundi lake. Kulikuwa kuna marehemu Mzee Akilimali, kulikuwa kuna marehemu Jitu. Hawa wote zilikuwaga gonga gonga zao hivi hivi. Sasa uongozi huu wa sasa hivi hauko tayari kumpigia magoti mwanachama eti kwamba amzibe mdomo. Tutadili nao na tunaamini kabisa kila hukumu itakayotoka itawafurahisha wanayanga na watarejea katika hali yao ya hari kwa ajili ya kupambania kilele cha wiki ya mwananchi pamoja na dabi yetu dhidi ya mtani.